Hebu rudia hayo maneno, sijakusikia. TV yangu imeharibika. Imeharibika vipi Mpemba?
Kile kitoto changu kile kimeharibu ile TV, na hapa sasa hivi mtoto wangu yule sijamuona karibia masaa 4 mpaka sasa hivi.
Mpemba, acha kuniletea ngonjera zako Mpemba. Unajua TV nimetoa gharama kubwa sana na nilishakwambia TV nimenunua 303,002. Unakuja kuniambia maneno mepesi kama hayo. Hivi unajua kwamba ile TV leo mpaka sasa hivi inaniuma? Yaani jasho nilolitoa kuipata ile TV mpaka sasa hivi maumivu hayajapona bado. Mpemba, sikia na kuheshimu. Alafu usitake tuvunje ujamaa. Sawa? Kwa kitu kidogo. Nachotaka TV.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. We nenda ndani huko ukamtafute ule mtoto we, kama ukimuona nifanye chochote mimi Mpemba. Sana sana utakutana na TV lako tu huko lililoharibika. Ndio maana nimekaa hapa juani na pasha akili labda ikae sawa. Mwenyezi Mungu aninusuru na hili.
Sikia Mpemba. Wewe na mimi tusigombane kisa TV.
Sasa sina hela.
Nisikilize Mpemba. Nipe TV. Nipeleke kwa fundi. Gharama baadaye nitakuletea.
Wewe huyo
Fanya hivyo. Mambo yasiwe mengi.
unaenda kubeba mwenyewe.
Fanya haraka Mpemba, nachelewa sasa hivi na kazi. Vipi?
Sawa, twende basi. Kama umeamua kwa rehema za Mwenyezi Mungu, sawa mimi. Halo. Matuna. Ah, yupo anaendelea vizuri. Ah, yuko bafuni hapo anaoga. Kasema tu baba nasikia joto, nasikia joto. Mwambie ende bafuni aoge hapo. Ah, mbona tunaishi tu fresh, we njoo njoo, ndo namwambia aoge hapa, jiandae andae maana mida hii mamako anakuja kuchukua. Haya haya. Haya njoo. Yupo anaoga hapo safi. Umje na zawadi basi. Hata mi baba yake nilokaa naye unjie hata na zawadi. Haya. Ah, Tuna umeenda wapi Tuna? Na mama Tuna ndo huyo anakuja kuchukue. Wewe mtoto wewe. Hivi Mungu, hii siku leo umeiandaa special for me. Yaani kwamba leo hii siku ya Mpemba tu matatizo haya yote ya kwake. Tuna alipokwenda sipajui. Mama naye anataka kuja kumchukua Tuna. Yaani siku ya mkosi ni ya mkosi, tuonekana asubuhi tu. Ehe, kwa hiyo sasa ndugu yangu
Sikiliza bwana Mpemba. Nisikilize kwa makini.
nakusikiliza.
Nimetoka hapa, nimeenda kwa fundi Shafi, fundi wangu. Nadhani unamjua.
Huyu Shafi Marage.
Nimepeleka TV nikakuta kafunga, hayupo. Nikatoka hapa nikaenda tena kwa fundi mwingine, fundi Suma. Nimeenda pale kanitajia bei kubwa ambayo nikajua kabisa wewe uwezo wa kuilipa una. Nilipotoka hapa nikaenda tena kwa fundi Doto. Doto naye kanitajia bei ile ile alonitajia fundi Suma. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi sitochoka kuja hapa. Kesho kukikucha Mwenyezi Mungu akituamsha salama, nitaenda kwa fundi Shafii ili mradi nipate kujua ni kiasi gani, kama ni laki milioni, ili nije kukabidhi, utafute hela ukalipe TV yangu mimi ipone, maisha mengine yaendelee.
Ndugu yangu, kwanza nikushukuru. Mimi nasema kwamba Shafii ni mtu mzuri, lakini Suma yule kashazoea vipadi vya kuangalia mpira tu.
Sio fundi mzuri, na ndio maana ana bei. Lakini ndugu yangu, kwenye masuala ya bei, hali yangu unaijua mimi mwenyewe. Sasa ukisema kwamba kesho ndugu yangu, na mimi matatizo yangu nayajua, pesa sina, na mtoto wangu mpaka hivi sasa ninavyosema muda huu sijamuona, natoka mimi kuhanja, najua we kumtafuta, narudi hapa nyumbani hoi, sina hata muda wa kula. Yaani tangia jua limewaka nimekula mara hii moja kutwa ya leo, vitambi, chakula kiko ndani huko nashindwa kula.
Mpemba, kuna vitu vingine lazima utumie akili. Kwa nataka kuniambia dunia ilivyokuwa kubwa hivi, mtu akipotea unaweza kumpata?
Wapi?
Taarifa wanatoaga wapi kwani bwana Mpemba? Mtu akipotea si unaenda kutangaza katika vyombo vya habari?
Vyombo vya habari?
Ndio vyombo vya habari. Una uwezo wa kwenda hata kwa mjumbe pale ukatoa taarifa. Wewe unaweza kumtafuta mtu, dunia ilivyokuwa kubwa unaweza kumtafuta mtu akipotea. Vitu vingine unajiongeza bwana Mpemba.
Hayo
Sawa? Sio kila kitu unachukulia chepesi. Jambo langu la TV umechukulia jepesi na jambo la mtoto unachukulia jepesi, utakuwa vote umepoteza kila kitu.
kwanza taadabu. Taadabu kwanza. Adabu ikushike kwanza. Alafu uangalie unaongea na nani. Wewe sio wa kunitusi mimi. Na hili swala lilokuleta hapa ni TV yako, sio masuala ya familia yangu. Sawa?
Mimi sijasoma. Wewe Mpemba kidogo uko kwenu sijui ulipotoka. Hivi wewe unaweza kumtafuta mtoto ule ukampata, unampata wapi? Na mtoto wenyewe siku tukaja pale umemtuma unga, kajipaka za usoni. Anaweza kurudi nyumbani au utakaa hapa utamsubiria atarudi saa ngapi?
Basi hivyo vitu vingine mimi nitajua mimi na mama yake. Wewe mengine haya yaache. Ila kinachotakiwa kujua kwamba univumilie. Usinitusi. Umesema unaniheshimu, endelea kuniheshimu.
Sasa nakwambia hivi. Leo nahisi leo vibarua kazini pale wale mafundi wale washapata hela sijui hawapo. Kesho nitaenda tena sichoki. Lazima nipeleke TV kwa fundi ili nipewe bei nije kukukabidhi ili TV yangu irudi katika hali yake ya zamani. Nimemaliza, naondoka.
Sasa vyombo vya habari ndio vitakuwa vina mwanangu kweli? Hawa watu vipi huyo? Vyombo vya habari? Ya Rabbi. Hebu ninusuru mimi Mpemba wa watu na hili balaa. Maana hili ni zahama, mtihani huu. Yule mama Tunua akija hapa kweli, akija hapa mimi naikapi shingo yangu mimi kichwa changu yule mwanamke. Mama na hataji huyo.
Hodi.
Karibu.
Asante, sasa hizi.
Salama.
Vipi, naona leo yani unafurahi mwenyewe tangia asubuhi unacheza na mwanao.
Nani?
Kumbe nani, si wewe au?
Hujui.
Sasa nisijue nini jamani. Haya vipi tunaye kwa maana hapa nimemletea zawadi mwanangu kama ninavyomuona, yani akiziona hizi zawadi atavyonifurahia. Yuko wapi kwanza?
Sasa hilo ndio ulikuwa unatakiwa uulize.
Sasa niulize nini jamani wakati wewe ndo baba yake? Nitie tu na niondoke naye mwanangu. Na nimemletea zawadi zake hapa na Raisa kiniona charukaruka atafurahi ninavyomjua yule mtoto alivyokuwa mcharuko.
Mimi hapa nina mawazo yangu, nina mawazo mazito kuhusiana na Tunaa hapa.
Sasa wewe unakaa unamfikiria Tunaa, kwa fujo zake hujazizoea tu.
Nani?
Tunaa.
Tunaa kaibiwa.
Unasemaje baba